Zao 40 zilisimama katika shamba hili lenye kichaka mtaani Ruiru, maeneo yanayosifika sana kama Kamakis. Majambazi wawili walikata roho kwa risasi ya maafisa wa polisi waliokuwa wakiwasaka tangu wiki jana. Wawili hao wanaaminika walihusika kwenye uhalifu siku ya Jumatano wiki iliyopita mtaani Umoja tu, walipompiga risasi kijana mmoja aliyekuwa ameenda hospitalini karibu na makazi yao kumnunulia mama yake dawa. Hii leo polisi walipata habari kwamba vijana hao walikuwa wanapanga kutekeleza uhalifu eneo hilo la Kamakis, kando kando mwa barabara ya Eastern Bypass, na kuwafuata. Wezi hao walijaribu kuchana mbuga kwa pikipiki kisha wakaelekea kichakani na kujificha. Baada ya saa chache maficho yao yaligunduliwa, wakapigwa risasi.
Tulikuwa huku kwa shamba tukilima, tukaona pikipiki imepita hivyo, kumbe walikuwa wamefuatwa na askari. Wakakimbizwa, wakifika pale wakakosa njia huko mbele. Sasa ndio walifikiria kurudi hivi, kumbe pande ile walikuwa wameshikwa na makarau. Ikapenda pande ile ya chini. So wakapotea huko njia, wakarudi pande hii. So walipokuwa pande hii, kumbe wamefuatwa na askari. Walipokuja pande hii, sasa barabara ikakwama, kukawa na matope. Nao askari walikuwa wamefuata. So ndio wamefika hapa, wakapigwa risasi, wakarusha risasi, wakarushia askari risasi, nao wakarushiwa. Wakaanza kurusha, wakaingia huku kwa maficho, huku kwa nyasi, wakaenda wakalala, wakavuka hii fence, electrical fence, wakaingia huko wakalala huko. Wakafuatwa, wakatafutwa, wakatafutwa, baadaye wakapiga simu. Huyo mwizi mmoja akapiga simu, akasikika akiongea. Sasa hapo ndio alijulikana pale alipo. Sasa mmoja akapigwa risasi, mwingine hakuonekana. Vijana wengine wakavuka huko ndani wakawatafuta, ndio waliwaona. Waliona mmoja wakapigwa risasi pia. Sasa.
Around 5, our officers got some tip-offs that there was a motorcycle which was numberless that was seen along the Eastern Bypass with some suspicious characters. This was at around 11 a.m. and they were within the Ruiru Juja area. Therefore, they came out. Just at Kamakis, they came across a gang of two men on the same motorcycle, which was numberless. The officers challenged them.
Kulingana na maafisa wa polisi kutoka Buruburu, hakika wawili hao waliouawa ni wale waliotekeleza mauaji mtaani Umoja wiki iliyopita. Baadhi yao ni wale walioachiliwa huru kutoka gerezani baada ya rais kuwapa ruhusa ya kwenda nyumbani kufuatia hofu ya kusambaa ugonjwa wa korona magerezani. Kwingineko mtaani Kayole, jambazi mmoja naye alipigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Mihango Jumanne usiku walipokuwa wakiwapora wakazi manyumbani mwao. Kulingana na maafisa wa polisi, aliyeuawa alikuwa pamoja na wengine wanne waliofanikiwa kutoroka wakati walifumaniwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakipiga doria eneo hilo. Bastola mbili zilipatikana huku moja ikiwa ni ile ya kujitengenezea. Dennis Matara, K24, saa 1